Kwani Mac Voice umekosa nini kwa Chege? Nini Chege aniiga sana.
Anakuiga sana.
Namkimbizaga sana kwenye kodi nini anakimbia sana.
Uongo. Wewe.
Mimi Mac Voice anajua kuimba, ana kipaji. Mac Voice alikuwa mwanangu pia. Nimeimba na Mabantu.
Bwana, mimi naitwa Jeremy the Lioness Voice na hii ni QTV na huyu ni Tin Kid, mmoja kati ya tunasema artist hapa ameweza kutambulishwa leo na Chege Chigunda. Bwana, mambo vipi?
Poa poa, fresh kabisa.
Maisha ni fresh. Bwana, umefanana sana na Chege. Kweli. Wakati anashuka Chege nikasema ni Chege, lakini wakati Chege anaenda kukuchukua wewe,
Unajua nini Chege aniiga sana.
Anakuiga sana.
Namkimbizaga sana kwenye kodi nini anakimbia sana, abadilika sana, ni kivaa nguo moja akiwa nimevaa.
Uongo. Wewe.
Anataka kubadilika tena. Kwa hiyo siwezi fanana naye, yeye afana mimi.
Unatisha sana. Okay. Tumeona bwana kwa mara ya kwanza Chege amekuja na msafara mkubwa na ukiwa ndani ya Rolls Royce kwa mara ya kwanza kuliko vitu vingine wote ni kumachana Mac Voice kwa mara ya kwanza. Ni siri gani ambayo imeweza kuwepo mpaka imeweza kumshawishi bwana akasema wewe ni mtu wa nguvu bwana, lazima uingie kama mfalme?
Cha kwanza sio Rolls Royce. Ni Chrysler.
Ni Kristo kumbe.
Inaitwa Chrysler.
Cry?
Chrysler.
I say, tuendelee kazi.
Alafu kuja vile sio kwamba labda tumekodi au sababu Chrysler ile ni ya kwetu. Kwani kuja vile ni kokote nitakuja hivyo. Sio kwamba nimekuja hapa sababu ya hii ndio maana nimeamua nije vile, kwamba nilikuwa na ST nimepaki nyumbani, na nimekuja vile kwa sababu vile ndo ninavyokuja na ndio vile ninavyotembea kila siku. Japokuwa nimekuja magari matatu sababu tumekuja wengi. Umeona? Lakini vile hawajaniconvince wala nini, nilikuwa lazima nije vile kwa sababu nisingekuja na ST kwa sababu sina ST na hatuna ST. Kwa hiyo
Bwana, mara nyingi sana huwaga tunauliza wale ambao wanawasajili wasanii, lakini sasa kwa leo QTV tumeona tukuulize kwa nini umeamua kusajiliwa na Chege Chigunda na sio msanii mwingine ambaye tayari yupo kwenye lebo kubwa?
cha kwanza hamna lebo nyingine iliyonitafuta mimi. Ni hawa, na hawa ni familia. Kwa hiyo nimekubali kwa sababu hii ni familia na mimi ndo nitakuwa muziki wao wa kwanza. Nimekubali kufika, tutaipush, na mimi pia niliona ni wakati wangu wa kutoka umefika, nikakubali. Japokuwa sijafuata lebo yote nyingine mimi. Huenda angefuata wengine kabla yao ingekuwa wao, lakini hawa wamenifuata mimi na hawa ni familia. Hamna anayenitoa hapa, hii ni damu.
Bwana, muziki ni mashindano na tayari upo kwenye game tayari. Je, tutegemee nini kutoka kwako Tin Kid kuweza kutoa mashambulizi? Maana mashambulizi ni makubwa, watu wanapata matunzo na manini, sijui ma event nje ni makubwa. Wewe kama Tin Kid umejiandaje kwa mashambulizi hayo?
Tuombe Mungu, mimi jiandaa vizuri, piga kazi sana, Watanzania wanipokee vizuri pia. Kwa mimi jinsi watakavyonipokea Watanzania ndio jinsi watakavyonipokea dunia. Vyote vinaanza kwa Watanzania. Watanzania wakinipokea vizuri, wakanisupport, nitafika nakotaka, na mimi nimejiandaa kufika mbali. Umeona? Kwa hiyo kufika mbali lazima nianze nyumbani. Umeona? Kwa mimi tumuombe Mungu. Tuombe Mungu.
Kweli. Bwana, wengi mko mkimtambulisha kwenye game mnakuwa mnashukuru sana, lakini inafika time mnakuwa mnawaacha, mnawakacha wale waliowatambulisha kwenye game. Tunamwona Mac Voice ameondoka hapa kwa Chege, alafu umeingia wewe. Je, na wewe mpango wa kuondoka au una mpango wa kudumu hapa kwa Chege?
Sio mna kwanza wana. Mimi sitoki, familia hii. Naongea tena familia.
Unaganda.
Naganda hapa familia, na pia mimi sio kama nina shida. Sina shida yoyote yani kwenye hela chochote, yani sina shida, kwani sitopata hiyo tamaa ije lebo nyingine nichukue mimi niende kwa lebo nyingine. Sina shida. Hii hapa hii lebo yenyewe niliopo tu inajiweza kiasi kwamba mimi naweza kafika mbali. Kwa hiyo yani siwezi enda kokote na nitastick hapa hapa. Hii ni familia, hii ni damu. Chege anko wangu legend kwenye muziki kama mnamjua, kwa hiyo nipo na nitaendelea kuwepo.
Umezungumzia kwamba ni legend kwenye mziki na wewe tena umekuja. Je, kuna ile hatua kwamba unafanya mziki uko sehemu ya mtu hata kama ni legend, kuna ile hatua kumpita yule ambaye amekutambulisha kwenye game. Labda wewe ndoto yako ni kubeza hapa hapa Tanzania kwenye mipaka yetu au nje hata mipaka ya Tanzania?
Bana, mimi na base mbali hadi nje ya Tanzania. Kuna mtu anaye base muziki kwa Tanzania sasa hivi?
Na kuna mwingine ana akili yake ya Tanzania peke yake.
Kwamba atoboe hapa basi.
Sasa huyo simjui nani anakuwa hivyo. Kwa nini uko hivyo?
Wapo hao.
Eh? Hamna, muziki inabidi uwe mbali dada. Yaani ndio utaim Tanzania kwa sababu nyumbani hapa hapa. Ila ukisema utoke nyumbani hapa hapa watakusikiza hapa hapa tu. Umeona, yani nitakata kusikiza hapa hapa alafu utaishia hapa hapa. Ila ukiwa umeona Burna Boy. Burna Boy anapiga show O2 Arena huko nje, sio Nigeria pale, wale ni wa Marekani. Yani kule ni nje kabisa, sio Nigeria. Umeona? Kwa hiyo yule ni worldwide. Hakuaim kupiga mziki Nigeria tu. Ame aim worldwide. Ndio nacho kiaim mimi, yani mimi sitaki yani siwezi kuwa wa bongo tu, japokuwa nataka na bongo pia. Pia nitapata bongo popote, lakini mimi international. Dada ni international.
Okay, tunaona umekuja kivingine na tunaonaga wasanii wengine wakiwa wanatambulishwa na EP au album ya kuweza kuwatambulisha zaidi. Je, wewe Tin Kid umetujia na kitu gani? Maana tujaona hata ikiandikwa kwamba new song released tayari.
Natoa nyimbo leo, video ya kwanza nimeimba na Mabantu. Video kufanya Justin Campus, my brother, kaua sana. Inatoka leo saa 9. Alafu sijaja na mdo wa EP, lakini nitashusha mabomu na kushusha na kushusha na shusha tu. Kitaka hata kesho natoa, hata saa hizi tukatoe nyimbo.
Ya nguvu. Kutoka tu bwana. Okay, ni wasanii gani ambao wapo kwenye list yako na unatamani kufanya nao kazi?
Kwa list yangu. Bana, mimi sana sana nasikiliza New School Movement. Vijana. Sio sana, nasikiliza kaka zangu pia, lakini mostly nasikiliza vijana. Huku kwa kaka zangu mimi sitowataja kwa sababu kaka zangu wote, mimi yoyote anayekuja, atakaye kuja nitaimba naye, nitakayemfuata nitaimba naye, ni muda pia. Muda huu nitaangalia, muda huu nahitaji niimbe na nani. Umeona muziki kwa hivyo, muda huu nahitaji nani. Ila kwa New School Movement, kwa vijana wangu mimi, kwa vijana wangu kuna Major Way, kuna Lil Nason, kuna Trudy Bain, kuna 10K Liloy, Itare, watu wengi sana, wengi sana madogo mnaweza mkawafuatilia, wanajua, na nitakuja nao hao, nitaimba nao sana.
Okay. Na vipi ambao wako ndani ya game tayari?
Ndani ya game bana, wote wote wote.
Uchagui ubagui.
Mimi sibagui yoyote, wakati ukifika nitaimba na yoyote yule ambaye naona huu ndo wakati wake, sababu kwenye game mablaza mimi nimekuta, mimi ndo naanza leo. Dada zangu, of course nasema mablaza tu, kuna dada zangu kina Nandy, kina nani, nimeanza leo. Kwa hiyo siwezi sema ni niimbe leo ili nije kuimba na Diamond tu au nije kuimba na Harmonize tu, na mimi muda ukifika nahitaji kuimba na Nandy, tutamfuata Nandy, mimi na management tutaongea na Nandy, tutaimba, kwa sababu watu wanajua, unaona Nandy anatoa vitu vyake vifika mbali, watu wanatoa kina Jay Melody, sijui kina nani, watu wanatoa kina Kusa, wana platform yao wenyewe, wana fan base yao wenyewe, kwa hiyo wanafanya vizuri kusema kweli.
Bwana, mimi nikuulize swali kwa sababu kuna maswali ambayo walikuwa wanauliza watu huku chini za chini chini, nasema kwamba kwa nini Mac Voice ameondoka, na wewe umeniambia kwamba familia iliyopo inajitosheleza mahitaji inashiba, lakini watu wanasema kwamba ameondoka kwa sababu kwamba kuna pesa ilipenya penya, ikaingia ikawa imeshindikana, akaamua ende next level kwa Chui. Hebu tuambie hapo kuna siri gani humo ndani kwenye hii sakata?
Naomba wewe tuambie, wewe unahisi nini?
Mimi sisi kitu. Mimi ndo maana nakuuliza wewe sasa hapo. Wewe tuambie inakuwa ni vipi?
Mimi sijui chochote, mimi ndo nimetoka leo. Kwa hiyo ni swala la kumuuliza Chege.
Hata la kuotea, la kuhisia hisia kidogo.
Muulizeni Chege, mimi sijui chochote.
Au alikuwa hajui kuimba Mac Voice?
Mimi Mac Voice anajua kuimba, ana kipaji. Mac Voice alikuwa mwanangu pia.
Sasa ni kitu gani kakikosa kwa Chege mpaka kaondoka?
Sasa ni maswala ya kumuuliza yeye, kwani Mac Voice umekosa nini kwa Chege? Ila kumuuliza hilo.
Hebu muulize vizuri.
Unaona? Hamna.
Yaani tamna.
Anajua mwenyewe.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, au vipi? Asante sana. Bwana, nilikuwa na Tin Kid, msanii mpya wa Chege Chigunda. Tumepiga story vitu vingi sana. Najua ume catch up something. Najua unaweza ukaenda ukaandika pale kwenye comment nini ambacho unatarajia Tin Kid aweze kukufanyia mahesabu kwenye kutoa ngoma kali. Kama unavyoona Mnyamwezi mkali anakuambia fikra zake sio hapa tu, zimevuka miamba. Bwana, mimi naitwa Jeremy the Learner's Voice na hii ni QTV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bye bye.